Na mtazamaji wa Nyanga TV, hali halisi ya uwanja wa Gombani bila shaka unaiona, na hii ni military ambulance, bila shaka ni ambulance ya jeshi la polisi, jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, wapo hapa muda wote watautoa mwili wa marehemu. Umeshawasili tayari katika kiwanja hiki cha Gombani, na bila shaka unaiona hali halisi ya Watanzania walio wengi wamejitokeza hapa. Wamejitokeza kuja kuswali na kuiswalia maiti hii ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amekuwa ni mpendwa mkubwa sana wa Tanzania. Muda wote maiti yake inashuka, na ndio hivyo tunaona kama unavyoona maiti ile inashushwa katika gari hii ya jeshi la polisi, ambulance hii, kwa mwendo wa heshima, kwa mwendo wa taratibu kabisa, kwa mwendo wa kitaifa. Jeshi la polisi, mtazamaji wa Nyanga TV, ndio hivyo unavyoona tena jeshi la polisi wanapeleka maiti hii ya mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad taratibu kabisa, anapelekwa eneo la kuswaliwa, na ndio hivyo watu wamekaa kimya, kimya kimetawala, kimya ni kikubwa kweli kweli, kimya ni kikubwa kweli kweli. Kila mmoja bila shaka anaomba dua kimoyomoyo, kila mmoja bila shaka anaomba dua kwa upande wake. Ama kwa hakika huu ni msiba mkubwa sana, huu ni msiba wa kitaifa, huu ni msiba mzito mno. Heshima wanazitoa wanajeshi hapa, jeshi la wananchi wa Tanzania wanatoa heshima zao kwa mpendwa huyo wa Tanzania ambaye ameunganisha watu katika sehemu tofauti, watu pasipo kujali chama ama kujali nafasi zao. Yeye aliamini siku zote katika kuwaunganisha Watanzania wote na kulifikia lengo la kuyapata maendeleo. Ndio hivyo, jeshi linaondoka taratibu kabisa na heshima zao hizo, wakisubiri mwongozo wa kile ambacho kitatolewa, na bila shaka ndio hivyo jopo zima la jeshi la polisi linaondoka na kupisha ibada hii ya swala ya maiti. Watu wanainuka, watu wanainuka na wanataka kuiswalia maiti hii ya marehemu mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.